Hata kama siyo ya mabati, uwekewe stima, utajipanga hapo mbele kujenga nyumba yako. Ama mnasemaje jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jambo la nne, mimi nimefika hapa ni kwa sababu ya mambo ya mabarabara. Hapo nyuma tulikwama na mambo ya mabarabara kwa sababu uchumi ilikuwa na matatizo. Lakini sasa tumeweka mpango maalum, tumemalizana na madeni ambayo yalikuweko. Hata hii barabara yenu ya kutoka hapa kwenda mpaka Rongo University, nasikia ni kilomita 8. Ilianza ikakwama. Hiyo barabara, sikizeni. Sasa tumelipa contractor na tumempatia pesa akamilishe, hawezi kutoka kwa hiyo barabara mpaka ikamilike. Tuhakikishe kwamba sehemu hiyo inaendelea. Na kuna barabara zingine hapa Migori tumekubaliana na governor na women rep na senator na wabunge wenu ya kwamba barabara 18 zitakamilika Migori County in the next 1.5 years. Na tumeweka kwa budget, sawa sawa, tumeweka kwa budget. Na huyu ndugu yangu John Mbadi, si yeye ndiye mtu ya treasury, si yeye ndiye mwenye pesa? Tumeweka kwa budget shilingi bilioni 2 ya watu wa Migori kusukuma stima this year, tutaweka ingine next year mpaka Migori hii tukamilishe barabara zote. Tunaelewana watu wa Migori? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nyinyi mnajua mimi na baba tulikubaliana ya kwamba tuondoe siasa ya chuki na ukabila na siasa ya migawanyiko, tuunganishe Kenya, ndio tuhakikishe hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Mimi nawauliza watu wa Migori, tulifanya makosa kuunganisha Kenya hii? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Kwa hivyo mimi na baba tuendelee kuunganisha Kenya ili tupange mambo ya maendeleo. Watu wengine wamekasirika na mimi, ati mbona nimeweka Mbadi kuwa waziri wa treasury, ati mbona nimeweka huyu James Opiyo Wandayi kama waziri wa mambo ya stima, ati kwa sababu hawakunipigia kura. Mimi nimewaambia serikali ya Kenya ni ya Wakenya wote, wale waliopiga kura na wale hawakupiga kura. Wakenya wote ni wanaolipa ushuru, ama namna gani jameni? Na ni muhimu kuunganisha Kenya kwa sababu Biblia inatuambia mahali kuna umoja, Mungu anaamurisha baraka. Hii nchi yetu itasonga mbele na baraka kama tutakuungana, tuwe watu wa nchi moja na taifa moja na hali moja. Watu wa hapa Migori, mnasema tuendelee mbele jameni? Mnasema tuendelee mbele ama mnasemaje? Wale ndugu zetu, mimi nataka niwaambie tafadhali, let us remain focused, kwa sababu Kenya hii ile ya muhimu saa hizi ni kupanga vile wakulima watatuzalishia chakula, tuwasaidie, tuondoe njaa. Ya muhimu ni kuhakikisha kwamba mazao yetu ya kutoka shambani.